Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu kila siku ya wikendi, Jumamosi na Jumapili, mbali na taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari, watu tunakuandalia makala maalum yanayokuhusu wewe na mimi, na hii leo tutajadili masuala ya vyakula na umuhimu wake, hasa lishe, vile yanavyoathiri maisha yetu ya kila siku. Hayo yote ni kwa muda usio mrefu, lakini wanahabari wenzangu wako mbioni kuhakikisha kwamba wanapokea taarifa zetu ambazo zimejiri katika maeneo mbalimbali humu nchini. Miongoni mwa taarifa hizo ni kwamba mbali na lishe bora na dawa za HIV, mazoezi ya mwili ni muhimu katika kukabiliana na virusi vya ukimwi. Kutana na kina nyanya wanaojimudu kukimu maisha yao licha ya umri wao. Leo tunamwangazia Robert Kamanzi, sura iliyo nyuma ya utunzi na ukuzaji vipaji vya wasanii mbalimbali humu nchini na kimataifa. Na vile vile basi, mpenzi mtazamaji, niwe radhi kidogo na mafua chungu nzima, lakini nitajikakamua na hakikisha kwamba unapokea taarifa zetu vyema. Haya mtazamaji, basi katika makala yetu maalum hii leo tunaangazia masuala ya chakula. Je, unajua athari ni zipi katika mwili wako kutokana na chakula unachokula? Kwa mfano, wenzetu wa kule Nyeri wana desturi ya kuweka viazi kwa kila chakula wanachokula. Asubuhi saa 6 jioni lazima utakuta viazi. Ukienda Mombasa kule ni watu wa mapochopocho, mafuta hapa na pale, nazi, mapilao, mabiriani, vitumbua. Ili mradi tu ufurahishe nafsi yako. Lakini ushawahi kujiuliza mambo yote hayo unayokula unajifanyia na athari gani mwilini mwako? Mwanahabari mwenzangu basi Carol Nderi alituandalia taarifa maalum kuhusu vyakula akiangazia haswa eneo la Nyeri na kwamba utafiti unaonyesha kwamba wengi wa wenyeji wa Nyeri wanaathiriwa na ugonjwa wa kisukari kutokana na wao kuweza kula viazi kupita kiasi. Tazama taarifa hiyo alafu tuendelea mjadala kuhusu vyakula hivyo na vinginevyo humu nchini.
Kila eneo hapa Kenya linafahamika kwa chakula chake mahususi. Ukitembea Nyanza utalakiwa kwa sima ya samaki, pwani ni pilau na mapochopocho kama mahamri, na ukija hapa eneo la kati, vyakula vingi vilivyotayarishwa havikosi viazi. Mbali na kuwa vyakula hivi ni maarufu, utafiti unaashiria kuwa huenda vikaathiri pakubwa afya. Kwa mfano, eneo la mkoa wa Kati imedhihirishwa wazi kuwa viazi hivi huenda ndio mwanzo wa matatizo ya kiafya yanayoandama watu kutoka eneo la Kati. Kama anavyoeleza Dkt. Macharia Kirohi, thuluthi moja ya wagonjwa wote wanaolazwa humo wanaugua magonjwa kama kisukari na shinikizo la damu.
Diabetes, diabetics and hypertensives, or complications which are related to those diseases, occupy approximately half of the beds that we have in the medical wards.
Magonjwa yanayohusishwa na vyakula wanavyokula wenyeji hawa, haswa viazi.
Kwa kila chakula wanaweka viazi, kama ni kwenye mukimo wanaweka viazi nyingi, kama ni kwenye kukaranga stew ya mchele lazima wachanganye na viazi. Kama ni kupika ugali wanaweka viazi tudogo kwa mboga.
Nyeri County wanakula viazi sana, alafu isipokuwa viazi unapata watu pia wanakula vyakula vya dukani sana ambavyo vimekuwa refined kama mchele.
Kila mahali hapa taswira ni hii, chakula ni viazi au waru kama zinavyotambulika hapa.
Ugonjwa wa sukari umenishika 1974 wakati nilizaa mtoto wa pili kijana, nikaanza kuumwa ni kichwa.
Ni shimo BP na sukari.
Itabidi waja kutoka maeneo haya kuzingatia wanachotia mdomoni. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Na basi baada ya taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, studioni niko naye mshauri ama mtaalamu wa masuala ya vyakula Bi Kate.
Yeah.
Karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Naam, moja kwa moja umeona taarifa iliyoandaliwa na mwenzangu Carol Nderi kuhusu masuala ya chakula swa viazi eneo la Nyeri kule.
Mhm.
Unajua wengi hufikiria pengine wingi kula chips kwa wingi kwa sababu ya mafuta ndio vitakuathiri, lakini kule Nyeri na hakika mara nyingi ni kuchemsha.
Aha.
Je, au mawili yanahusiana?
Unaona, Ukikula viazi mingi, hata kama ikuwe ni viazi ile ya kuchemsha ama ikuwe ni viazi ya kudeep fry, yote ni viazi at the end of the day.
Naam. Naam.
Hii ni kumaanisha kuwa mwili yako vile itachukua viazi hii itaichukua kama carbohydrate, na hiyo ndio carbohydrate ambayo ndio unakula saa hiyo.
Naam.
Na ukikula excess carbohydrates, na hizi carbohydrates inakuwa ni kama hizo viazi, inaweza kuwa ni ukitumia kama ugali, unga ugali, vile tunakula mkate, kama itakuwa pengine ni chapati, mandazi, keki.
Naam. Naam.
Ukikula carbohydrates mingi itatuma ukue mnono kwa sababu unakuwa na excess energy.
Naam.
Ukikula carbohydrates it is turned kwa mwili inakuwa energy. So ukikula excess ndio mtu anza kukua mnono kwa sababu unakula more than ile unahitaji kwa mwili yako.
Naam.
So ukipika vibaya, tuseme ukiboil ni it's better kushinda uki deep fry, ukikaranga, kwa sababu ukikaranga unaona sasa unaongeza mafuta, so unaongeza juu ya ile carbohydrate, unaongeza mafuta ingine ile si mzuri.
Karanga. Naam.
Sasa hiyo chances hata kukua mkubwa ama kuwa na mafuta mingi kwa mwili itaongezeka na itakuletea madhara mengi.
Unajua kuna mila na desturi zetu, tukemea kule mtu alikozaliwa. Kwa mfano si kule pwani tushazoea lazima upike, tunasema kuthoma, mapochopocho ya kila aina. Kuna michele, mapilao, mabiriani, kuna kaimati, mafuta, sukari. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi twapendelea zaidi.
Umezoea.
Je, ina athari gani kiafya ama ni kiwango kipi ambacho nastahili nile bila kuwa kwamba bila kuniathiri afya yangu?
Unajua ile tunafaa kufahamu ni ati hakuna chakula mbaya. Ile tunakuanga nayo ni bad eating habits, hatukuli vile tunavyofaa.
Naam.
Hata hizo zote unasema kule huko pwani mtakula hizo biriani, mtakula hiyo chakula ya kukaranga, pengine vitu ziko na sukari sukari, but ukikula ile mwili inahitaji ile ya kutosha, hakuna shida yote.
Naam. Sukari, naam.
Shida inakuanga tukitumia tukikula excess kushinda vile inakuwa, alafu hatukuli tena chakula ile iko na afya.
Naam.
Tuseme uamke kwa siku moja, uamke asubuhi ukule tuseme kitu kuna sukari mingi, ikifika saa 4 unakula tuseme mandazi ama kitu yenyewe iko si ile muhimu kabisa, si ile iko na vitamins na minerals.
Naam. Muhimu.
Ukiendelea hivyo kwa miaka mingi, utaona mwili yako haitakuwa ikijengeka vizuri, kwa sababu ile vitamins ile na minerals, the building block ya mwili haiko. So ndio utaona ukiendelea na mwenendo kama huo, lifestyle yako ikikuwa hivyo, for sure utapata kuna ile magonjwa pengine watu wanaweza pata kwa sababu hizo chakula haziko balanced, na inaweza kuwa unakula chakula mingi ni sukari, ama inaweza kula chakula mingi ni nyama, so unapata haiko vile mwili inahitaji.
Naam. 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 Umegusia swala la bad eating habits, tabia mbaya, tabia potovu za kula. Tupe mfano ya tabia ambazo sisi Wakenya tunafanya, tumeona ni kawaida, lakini ziko na athari katika maisha yetu.
Kuna mifano mingi na ile inakuwa common siku hizi ni tunapenda kula nyama sana. Na ukiona tuseme diet mingi ama vile watu wengi wanafundisha watu kukula, watu wengi husema usile nyama, usile nyama. Si kusema nyama ni mbaya, hamna shida ukikutumia nyama.
Naam.
Ukikula excess ndio vibaya, na ukikula ile nyama ile si quality si mzuri.
Naam.
So kwa mfano ile nyama mzuri unafaa kula ni white meat, kwa sababu tunajua iko na samaki ama kuku ya kienyeji.
White meat kwa mfano. Naam.
Unaona kama hizo zinakupatia tuseme the good fats, ile mafuta ile mzuri ile mwili inafaa kutumia, inaitwa HDL.
Naam. Inahitaji. Naam.
So ukizoea na hiyo ndio tunafanyanga vibaya. Tukizoea kila saa ni kukula nyama ile red meat kila saa kila siku, unaona, alafu atukuli hiyo nyama na tukule na mboga, alafu tukule na carbohydrate. Kila mara mingi tukila nyama tunakula tu kama ugali na nyama ama
Na kuna masuala ya kula fruits. Mtu anasema ati haina neno uzokosa kula breakfast ya maana, lakini ukila fruits mchana mzima alafu ule supper basi uko sawa sawa. Mara siku hizi wengi mtu anasema I'm on a diet, lakini ati kwa hivyo nala tu fruits peke yake. Je, ni makosa hayo tunafanya?
Hata hiyo ndio nilikuwa nataka kusema, kusisitiza. Hiyo ni mistake ingine tunafanya kila siku. Unaona tuna skip meals na haufai kukaa, hakuna mwili yako haifai kukaa bila chakula, haifai kukaa bila energy, haifai Kukaa kama ipatiwi ile kitu inahitaji.
Naam.
Na mara mingi hiyo tukisema we are on a diet, wanawake kwanza kabisa tunashindanga tukifanya hivyo.
Yeah, notorious tumezidi. Na.
Unaona ukikaa tuseme asubuhi usipokula kitu yote, that time in the morning your brain is alert na brain yako inahitaji kuwa ikipatiwa chakula ndio iweze kukufanya ufikirie, ufanye kazi, ujiorganize.
Naam.
So usipokula hiyo breakfast alafu kule uto tu fruits, unasema unaona hata fruits haikusaidii kabisa, itakupatia vitamins, minerals.
Naam.
Kuna chakula zingine mingi mwili inahitaji. So by the time ifike lunch time, you who ule umeacha umeskip meals, unapata by the time ni lunch time utakula chakula mingi, kwa sababu ukisikia njaa after that na uto tu fruits pengine hatutakushibisha vile unataka, kutakuwa na hiyo shida.
Naam. Naam.
So hiyo skipping meals ndio mbaya.
Naam.
Kitu ingine tumezoea ni kukua on diet.
Naam.
Leo unakuwa kwa hii diet, siku ingine unaenda kwa diet ingine, au kuli vile unafaa kukula for the rest of your life.
Naam.
Tunakulanga ni kama for an event, nataka kukula leo, kesho nijaribu kitu ingine.
Kitu ingine.
Ukiifanya ikuwe lifestyle, ukiamka asubuhi unywe maji, ukule breakfast vizuri, ukule lunch, uexercise, unajua una make simple ndio mwili yako iweze kuchukua vizuri and it becomes your lifestyle.
Naam. Naam. Kuna myth ambazo zinakuja na chakula. Kwa mfano tunaambiwa ati watu wa Kisumu ama mkoa wa Nyanza ati wako na watu wana akili werevu zaidi kwa sababu ati vyakula wako kuna sababu ya samaki.
Shasikia hiyo.
Kwa hivyo ukilisha mtoto wako samaki mara nyingi atakuwa mwerevu. Je, viko vyakula ambavyo tukila vitaimarisha bongo, kukua kwa bongo?
Eh? Unaona chakula inakuanga na rangi different.
Naam.
Each color represents a nutrient. Na isipokuwa hivyo inakuanga na vitamins, vitu ziko ndani ya chakula ile inasaidia.
Naam.
Ukiona kama samaki Western Kenya, watu wengi watakula Nyanza, watakula samaki kwa sababu hiyo ndio nyama iko ndio iko karibu hapo.
Staple food yao iko pale. Naam.
So unapata omega 3 is very iko high in fish, na omega 3 ni chakula mzuri kwa brain.
Kuko brain.
Na sio pekee, tuseme ukule B vitamins na B vitamins unaweza pata kwa carbohydrates zile not polished, zile haziko refined. So ukikula hizo ama kuna vegetables zingine zitakupatia hizo B vitamins, unasaidia hiyo akili na utakuwa, you need to feed your brain kila siku.
Akili. Naam.
Na kuna sasa zile chakula mbaya kwa brain, tuseme kama pombe, it kills brain cells. So unaona ukikula vizuri hizo ukisaidia your brain, and there are so many others inakusaidia.
Naam. Nakusaidia. Kuna swala la expectant mothers kama sisi wengine. Mara nyingi tunaambiwa usile hii ama oje miezi ya kwanza kwa mjamzito unasumbuka sana kwa sababu ya chakula, mwili unakataa ama ukila vikai kwenye mwili unavitoa vyote. Je, afu wengine unaambiwa pengine ukila mayai mengi mtoto wako pengine atakuwa na matatizo ama atakuwa mkubwa kupita kiasi. Je, kwa wanawake wajawazito ambao pengine wanajaribu hawataki kunona kupita kiasi na hawataki vile vile kuathiri mtoto anavyokuwa, ni vyakula vipi na ni vipi wanastahili kula ili kuwe na ile balance
Unaona, ukiwa mjamzito kuna auli kwako chakula yako peke yake, unataka ile chakula utakula inasaidia huo mtoto kukua.
kuwa?
Na ile chakula muhimu kabisa ni kukula chakula ile iko na nguvu. Unaona vitu kama folic acid. Folic acid inakuanga important sana. Folic acid unaweza pata kwa vegetables, tuseme kama hizi zetu za traditional, hizi terere, managu, unaweza pata kwa spinach, green leafy vegetables zitakupatia hiyo.
Naam.
Kama apart from folic acid unapata kitu kama vitamin A is very important. Na vitamin A unapata kwa vegetables kama carrots.
Naam.
Ukitumia carrots unaweza pata kwa hizi vegetables ziko na color yellow ama orange na kusaidia na hiyo.
Yellow.
Unapata vitu kama kunywa maji ya kutosha inasaidia, kukula chakula iko na fiber.
Ndio, naam.
So fiber ni ile kukula chakula ile iko whole, ile ijatolewa kama ni seeds, grains hazijatolewa hiyo ngozi ya juu, inasaidia na vegetables na fruits itakupatia fiber.
Yes.
Unapata tena ni muhimu kukula kwa mpango, na unakula asubuhi, saa 6 na jioni, na in between unaweza snack.
Kwa mpango. Sasa. Naam.
But pia unafaa kujua ati ile chakula unakula unataka iwe na more calories kushinda vile ulikuwa ukikula before, ndio sasa mtu anza kuwa mkubwa, lakini utaki ile unone ukuwe excess.
Excess.
Alafu lazima ikuwe na enough calcium, lazima ikuwe na enough iron, na hizo sasa ndio zinasaidia huo mtoto kukua. So ni chakula ya nguvu unakula. Na hata ukisikia tuseme kuna zile shida, tuseme asubuhi unasikia ni kama unasikia nausea, unasikia kutapika, kuna vile sasa mtu uambiwe pengine unaweza kula kitu iko na ginger, ama unaanza kukula chakula dry kwanza ndio usisikie kusikia hivyo, ama unangoja hizo miezi 3 za kwanza zikiisha, mwili unazoea vizuri.
Nausea, yes. Naam.
Na pia saa hiyo Usianze ku watch diet.
Nausea. Naam.
Nishapata watu ule sitaki kunona, kwa hivyo au kule ya kutisha.
Ati ni mjamzito, mimi sitaki kunona, kwa hivyo nala kidogo vyakula hivi, nala vingine visidi. Umesahau kama vile vile unabeba mtoto. Naam.
Kwa sababu ukikula chakula ile mzuri haina mafuta mingi, unajua healthy diet, utakuwa tu mkubwa, ni mtoto atakuwa akikua kwa mwili, utakuwa mkubwa kidogo, but mtoto ukishazaa mtoto utarudi na hiyo mwili ulikuwa ukitaka, kwa sababu mwili ikukuwa na mafuta excess, hukupatiana au kukuwa mkubwa kwa sababu ya kunona, umekuwa mkubwa kwa sababu mtoto alikuwa mkubwa.
Yes. Naam. Kwa mkubwa. Na mna kuna wale ambao kwanza wiki ijayo shule zinafungwa, watoto wanafunga skuli. Na sasa washafunga shule, mara nyingi huja nyumbani sasa. Na wajua watoto wakishafunga shule junk ndio watoto wanakula, mambo mabiskuti, crisps na nini. Je, kama mzazi utakana ufanyeje ili watoto vile vile wakati wa likizo wasile vyakula ambavyo vinawaathiri? Maana mara nyingi kuna watoto wengi siku hizi shule zikifungwa wana watoto wamenona kweli kweli kushinda vile shule kama zimefunguliwa.
Unaona, hapo tree kama tip, hautaki pia kuambia mtoto wako utakula vegetables peke yake ama atakula chakula ile afurahii.
Naam.
Kwanza lazima hao watoto wale ile chakula inahitaji, ile mwili inahitaji, na lazima wakuwe wamekula vizuri.
Naam.
In between ile tu kuwasaidia kidogo, unaweza wapatia kitu tu ile ya kujiburudisha, si na isikuwe ndio chakula yenyewe ya hiyo siku ama hiyo ndio chakula yenyewe huo mtoto kukula throughout.
Naam.
Alafu apart from that una make sure that mtoto atakuwa na mazoezi. Unajua siku hizi tunakaa chini, tuko kwa iPad, PlayStation, unaona TV the whole day.
Naam. Yes.
So una engage mtoto na mazoezi, unaweza sema wacheze nje, unaweza mpeleka swimming, ndio hata asikuwe sedentary, asikuwe amekaa. Ndio pia hata kama atakula sana, mwili yake inaweza kuburn na kuosha hiyo yote.
Naam. Mtazamaji, kama umejiunga nasi kwa sasa, tunajadili masuala ya vyakula na umuhimu wa vyakula katika maisha yetu na jinsi tunavyokula, maana wengi wanakula vyakula kimakosa makosa, alafu tunaathirika kiafya, wengine wananona kupita kiasi, unapata maradhi kama saratani, magonjwa kama ya msukumo wa moyo. Mambo ambayo mara nyingi tunaweza tukajikinga nayo, lakini kutokana na tabia zetu za kula tunajikuta tumo katika utata huo. Ndio maana hapa studioni niko naye Kate, ni mshauri wa masuala ya lishe, akaendelea kutufunza mawili matatu. Kwa mfano, kwa siku ya kawaida sasa, mtu wa kawaida, mtu mzima kwa mfano, anastahili awe amekula nini na nini kwa kawaida na kwa kiwango cha kile kinachohitajika.
Kama vile nimesema hapo tukianza, lazima mtu ale chakula, every food group lazima ukule vile inahitajikana.
Naam.
Na hii kusema hivyo ni kusema kutoka asubuhi utakula vizuri mpaka jioni,
Naam. Wakati wa kula ni ile baada ya saa 3 ama kabla ya saa 3?
Kukula breakfast ukiamka, tuseme umeamka 6 asubuhi, ufanye shughuli zako 7, unafaa kuwa umekula breakfast.
Naam.
Usiskip ati ndio uende ofisini kukunywa huko saa 2 ama saa 3 ama saa 4.
Kuna chai na saa 4.
Unaona saa hiyo umekuwa hujakula breakfast, and breakfast is the most important na ndio heaviest.
Na.
So ukikula breakfast lazima ikuwe na protein. So protein unaweza kula beans ama unaweza kula kitu, mayai ama unaweza tumia yogurt.
Na.
Lazima ikuwe na fruits. So unatafuta fruit, inaweza kuwa salad ama ukule fruit.
Salad, yes.
Unaweza pia kutumia hiyo fruit kama juice. Tuseme kama uko na fruit yenyewe, lazima ikuwe na carbohydrate.
Naam.
So unajua ni kucheza na chakula, so unaweza kula.
Mcheza lunch ikifika kwa mfano. Na kama mara nyingi watu tunafanya kazi ofisini huwa hatuna nafasi hata ya kula lunch, tufanyeje?
So na saa shida inakuanga hapo kwa sababu lazima ukule lunch, lazima upatie mwili nguvu saa hiyo.
Naam.
So kama uko busy sana, unaweza organize vile unaweza kubeba kama kutoka nyumbani, unaweza beba kitu kidogo ama utafute pale, ucreate your time, kwa sababu usipokuwa na hiyo time hautaweza kukua ukitunza mwili yako. And alafu jioni unakula kidogo sana.
Jioni kidogo kabla saa 3 usiku, maana mimi naambiwa tu usile sima usiku, usile mchele kabla ya saa 3, sababu kila ukienda ukilala yote itakuwa tu kwa mwili.
Jioni unakula the earliest possible. So kama unafika nyumbani 6, 7, saa 2, una make sure umekula na unakula chakula kidogo, kwa sababu saa hiyo hakuna kazi mingi unaenda kufanya, unaenda tu kulala.
Naam. Naam.
Na in between unaweza kula tuseme saa 10 na saa 4 asubuhi, pia unaweza ongeza kitu kama matunda ama nuts.
Good. Aha. Naam. Naam, Kate, Asante sana, natumai Wakenya nyumbani wameweza kujifunza mawili matatu kuhusu umuhimu wa lishe bora katika afya zao. Mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya KTN Leo Jumamosi. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya lishe, chakula bora ambacho kinastahili kuliwa na binadamu ili uweze kuwa na afya njema. Usende mbali, kwa muda usiokuwa mrefu, mwanamuziki maarufu, producer maarufu humu nchini RK ama Robert Kamanzi atakuwa hapa studioni tuzungumza naye kuhusu kazi zake za kimuziki na vile vile taarifa kuu ikiwemo msako mkali uliofanywa Eastleigh, matokeo yake yamekuwa ni yapi? Haya yote ni kwa muda mfupi tu kuanzia sasa. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, endelea kuwa nasi.